Mambo vipi mwanafamilia? Natumaini mko poa kabisa na mnaendelea vema. Ebana, leo katika pitapita zangu huko kwenye mitandao yetu ya kijamii nimeweza kukutana na bonge la story. Bonge hili la story linamzungumzia huyu si mwingine bali ni Niffer. Niffer mfanya biashara pamoja na Fred Vunjabei. Unaambiwa story hii bwana, baada ya Niffer kuonekana ameenda kwa kasi sana kwenye biashara yake ya nguo, watu walianza kuongea za chini chini, wakimhusisha Fred Vunjabei, kwani Fred Vunjabei na Niffer bwana wanaonekana ni watu wenye ukaribu sana, na watu wakanyakua kwa kusema si ajabu Niffer amewezeshwa na Fred Vunjabei. Tukiendelea kuzisoma za huku pembezoni mwa mji, tunaambiwa kwamba mfanyabiashara Niffer Jovin Niffer anayejulikana kwa jina hilo amewahi kunukuliwa akisema hataki kabisa ukaribu na bingwa wa biashara hiyo ya nguo, yani Fred Vunjabei. Kabla ya Niffer kupata mvuto wa biashara bwana, hakuwahi kuhusishwa na mtu yeyote kuwa nyuma yake, unaambiwa. Ila baada ya kupata umaarufu kupitia biashara yake ya nguo, watu walianza kumhusisha Fred Ngajilo kama nilivyowaambia hapo mwanzo. Baada ya issue hiyo kushika utamu zaidi huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, Vunjabei alinukuliwa akifanya interview ya mahojiano, na alipoulizwa juu ya issue hiyo, Fred bwana alijibu majibu ambayo yalikuwa yanaweka wazi kuhusisha kwa 100% kuwa yeye ndo alimsponsor Niffer. Jambo hilo lilimkera sana Niffer. Akaamua kumblock Fred kwenye mtandao wa Instagram akidai jamaa hana mkono wowote kwenye biashara yake, hivyo basi apunguze shobo na hapendi kabisa ukaribu naye. Wawili hao hadi leo hii unaambiwa wamekuwa ni kama paka na chui. Huwezi muona Fred Ngajilo kwenye event yoyote ya Niffer, na hivyo hivyo kwa Niffer kwenye event za Vunjabei huwezi kumuona. Unaambiwa mambo sio mambo. Hayo ndio tuweza kuyapata huko leo kwenye mitandao wetu wa kijamii. Unaambiwa ni vuguvugu limetambaa huko ndani. Wewe kama mshabiki, mpenzi msomaji, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema juu ya hiyo story inayovuma huko kwenye mitandao yetu ya kijamii? Naomba dondosha komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Tushare pamoja. Bye.